Na uelewa. Hizi tabia unazozifanya ni tabia za kike. Hao watu ambao unaona hawapendi penzi letu. Hebu jaribu kunifikiria na mimi. Sipendi hichi unachokifanya, nataka ubadilike.
Kweli baby, ila tu mimi nakuaminisha tu, mimi sifanyi hayo mambo, sema tu hao hawapendi. Ndio maana mimi nakwambia mpenzi wangu, ngoja jaribu kuniamini mimi ndio bibi wako, hao wengine achana nao, hawapendi tu penzi letu na Azizi. Mimi sipendi maneno.
Kwa hiyo unataka kuniambia majirani wote waliotuzunguka ni wanafiki, ila wewe ndio upo sahihi. Hivi hizi tabia unazozifanya huoni kuwa wanatakiwa wafanye watoto wa kike? Tabia za umbea, kukaa na kusengenya watu, unafiki unafanya wewe mtoto wa kiume. Ni mambo ya design gani haya? Unashindwa kuniheshimu mimi? Unashindwa kujua unaishi na mtu wa design gani? Tambua mimi ni mkubwa kwako, lakini unashindwa kujua utu wako kwangu unatakiwa uwe wa design gani na kipimo gani uwe nacho. Sipendi hii tabia.
Sawa baby. Sasa baby usiwe mkali kama hivyo. Unajua unapokuwa mkali unaniletea infection. Nakupenda la Azizi. Mimi sina mwingine zaidi yako. Achana na maneno ya wanafiki. Usiwe hivyo bibi yangu jamani.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho usichokijua. Angalia umri wangu, alafu uangalie umri wako, alafu nikuulize swali. Hivi unadhani mimi nimekosa mwanaume wa kunioa eh?
Hakuna hujakosa bibi wangu. Sema tu mimi na wewe nyota zetu zinaendana, kwa sababu mimi na wewe hata kule mbinguni tunaambiwa kwamba you my wife, this is my boyfriend, kama now this is you that you understand? Yeah.
Yaani kiukweli hapa ndo unapojua nimepata fungu la kukosa, kwa sababu kila unachokiongea naona kabisa ufahamu wako wa ubongo haupo sahihi na mimi.
Ah.
Hivi ukoje wewe? Ama hizo akili zako bado ziko darasani zinafundishwa eh?
Ndio.
Haya, shoti ama.
Hapo shoti nyingine.
Wewe jibu
Unasikia?
Hamna bibi.
Sisi manager.
Meneja bwana hapo hapo.
Haya, sawa, wacha watu watumia nani, watumia mwanga. Sasa watumia mwanga.
Hapa vipi?
Sikia sasa, pale wewe ulikuja baada ya kuongea maneno, alipomaliza tu ndio ukasema ah, baby usifanye hivyo.
Ndio nimeiuza.
Singelirudia hapo fresh unaanzia hapo.
Tukitaka kuongea
Au nianzie
Hivi
Pale
nakuulizia.
akili zako zipo darasani ulikuwa ushaanza kushuka.
Eh, ndio singelirudia.
ah, test ya mwisho sauti.
Test bu. Sauti. Halo, halo. Fresh.
Mm.
Haya.
Huyu ndio msaidizi wa Jambazi Sugu, ndio wanaosukaga mipango
Tokea kule sasa. Ongeeni ma
Yaani naanzia kwamba hizo akili zako.
wote pamoja.
Anzia kwenye akili zako, ili wakati akili zako ndo alikuwa anashuka hapo anakuja chini.
Eh, ndo alikuwa anashuka eh.
Hapo hapo, rizika tu hapo hapo.
eh?
Rizika nayo hapo hapo. Action.
Ama hizo akili zako bado ziko darasani zinaendelea kufundishwa eh?
Ah, baby. Jamani, mbona maneno yanakuwa makali kiasi hicho? Mimi nishakwambia ninakupenda wewe, sina mwingine eh? Na ulichoniambia mimi nimekielewa, nitakifanyia kazi. Usiwe mkali bibi wangu jamani, unanidisturb katika moyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaniahidi kuwa utabadilika?
Ah, yani kabisa bibi wangu, yani nabadilika kuanzia leo, nakuwa soft and clear, yani safi kabisa, usikii chochote kile la Azizi.
Unajua wewe una mambo mengi sana, ila unachonifurahishaga ukishajua umekosea ni mwepesi sana kuomba msamaha.
Mm. Eh. Mimi sinajua mtimaningo wako uko wapi. Alafu kingine unajua bibi wangu nini? Yaani mimi napenda hicho kipindi tu, naomba nishike tu roho yangu bibi. Naomba nishike. Yeah. Mimi hapo tu ndo naimaliza. Au nikuimbie na kanyimbo.
Imba.
Kweli nikasema. Nikiondoka nyumbani